Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na dada yetu Naswiat Brembo. Huyu ni Brembo bwana, mamavu wa Gamba, na leo hapa tunapozungumza tuko kwenye duka letu jipya ambalo tumelizindua rasmi siku hii ya leo hapa Mkuranga. Kwa maana hiyo, kwa yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji kupata vua gamba, akiwa anahitaji scrub, akiwa anahitaji sabuni, akiwa anahitaji shower gel ya kuogea, akiwa anatokea Mkuranga, akiwa anatokea Kimbiji, akiwa anatokea Kisemvule, anaweza kuja hapa Mkuranga, mambo yote yakawa bulbul, si ndio? Sasa hivi sawa, tuanzie hapa dada.
Kabisa.
Kwanza pongezi.
Asante.
Ilikuwaje mpaka ukafikiria kuja Mkuranga?
Kwanza mimi ninaishi Mkuranga.
Oh yeah.
Makazi yangu yako hapa na uhitaji wa watu wa hapa umekuwa mkubwa. Mkuranga, twende Rufiji, Kilwa, imekuwa mara kwa mara ninasafirisha mizigo. Nikaona kwa nini branch isiwepo hapa Mkuranga, niwarahisishie watu wa ukanda huu wa kutokea Vikindu kuja hivi Mkuranga yote, Mwanambaya, Kisemvule mpaka Rufiji huko. Yes.
Okay. Kwa maana umefanya kujirahisishia wewe mwenyewe.
Yeah, nimejirahisishia mimi pamoja na wateja wangu ambao wako kwenye ukanda huu wa Pwani.
Sawa sawa, niseme pongezi sana kwa kusimamisha duka ama branch nyingine sehemu nyingine.
Asante.
Ni mwanzo mpya, tuseme kama unaanza upya kutafuta wateja wa eneo husika. Umejipangaje na hii biashara kwa upande huu sasa?
Naweza kusema Mwenyezi Mungu najua ataniongoza kwa sababu yeye ndo mwingi wa kila kitu na yeye ndo anayenipa. Bila yeye mimi siwezi, lakini kubwa wateja wangu najua yani iwe isiwe, support yao siku zote kwangu ni kubwa. Kiukweli niko vizuri kwa ajili yao.
Okay. Na tayari tumejipanga. Wanasema tumejipanga.
Tumejipanga vya kutosha.
Mwaka huu atanikoma.
Yes, huu mwaka utanikoma kiukweli kwa sababu mimi kwangu 2025 niliimaliza.
Okay.
Niko zangu 2026 na mambo ni mazuri.
Sawa sawa. Kwa maana miongoni mwa vitu ambavyo ulitamani kuvifanya mwaka 2025 ukasema na nifungue branch sehemu nyingine, tukiachana na ile branch ya Dodoma, tukiachana na main office ambayo iko Dar es Salaam, ukasema ufungue branch nyingine.
Yeah, yani kama nilivyokuambia mimi 2025 nilishaimaliza.
Okay.
Niko 2026 na wakati watu watakapoingia 26 mimi nitakuwa 2027.
Sawa sawa. Na saba.
Kiukweli Mungu wangu ni mwaminifu sana kwa upande wangu.
Amina.
Sana sana sana. Hajanitupa, hajaniacha peke yangu. Ameendelea kuniwekea mkono na siku zote Mwenyezi Mungu akikuwekea mbolea hata kwenye kokoto unaweza ukavuna dhahabu na inaota vizuri.
Na inaota.
Japokuwa watu wanakuambia dhahabu inachimbwa, lakini Mungu akikuwekea mkono inaweza ikaota ukaivuna kama unavyovuna mahindi.
Sawa sawa. Nataka tuzungumzie tuzo, maana moja kati ya kitu ambacho sisi tunafurahikia ni swala zima la tuzo.
Kabisa.
Nimeiona bwana, nisome ili ndugu zangu waseme. Ni Digital Men and Women of the Year Award ambayo amechukua mfanyabiashara bora wa vipodozi ambaye ni Naswiat Brembo.
Yeah.
Ongeza.
Asante.
Mwaka 2024 25.
Yeah,
Kwa maana 2025 kwako ilikuwa nzuri zaidi.
yani Mwanza ni nzuri na haikuwa tuzo rahisi, maana hiki kinyang'anyiro kilikuwa kizito.
Na wauzaji ni wengi.
Na wauzaji ni wengi, lakini pia katika hii category ilikuwa ni category fulani hivi ambaye kila mtu yani alikuwa ana mtu wake na kila mtu alikuwa na mshindani wake. Kiukweli tulikuwa washindani wazuri na uzuri, kila mmoja ni bora kwenye sehemu yake.
Nafasi yake. Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo kwa sisi Brembo, mimi ninachoaminigi mabrembo wanaga dogo, hawajawahi kushindwa, hawana jambo dogo. Kiukweli ni moja ya tuzo, nina tuzo nyingi, nina tuzo ya Superwoman. Hata hii ni mara ya pili sasa naipata. Ya kwanza wakati zinaanza nilipata na hii ni mara ya pili. Naweza kusema muandazi wa tuzo hii dada Dina Marious huenda akaona ni kitu tu cha kawaida, ila kwangu mimi na mabrembo wote I say hiki ni kitu kikubwa. Yaani ni kikubwa, yeye na timu yake wajue tu wamefanya kitu ambacho mimi ni mkubwa lakini nimekuwa zaidi. Imenifikirisha, bado naona nina deni ndani ya Brembo. Nina kitu natakiwa kuwafanyia wateja wangu wanaoniamini na kunipenda. Lakini ni moja ya tuzo ambayo bismillahi mashallah, toka tunaanza mpaka imefika mkononi mwangu.
Ni tuzo ambayo bismillah mashallah imenipa sana riziki.
Na tunashukuru
Alhamdulillah. Namshukuru mwandaaji, namshukuru Mwenyezi Mungu alionipigia kura wote, kila aliyenisapoti kuipata tuzo hii. Iwe kinamna yoyote ile. Ni moja ya tuzo ambayo mimi sipendagi sana
kujisifia.
kujisifia, lakini nashukuru Allah, alhamdulillah.
Na nataka tuzungumzie Vuagamba. Sawa, tuzungumzie Vuagamba. Nimepita mtandaoni nimekutana na kuna watu wengine nao pia wanavua gamba.
Ndiyo.
Ni kwamba wanaiga kwa Naswiat ama inakuwaje?
Mimi ndo mwasisi wa Vuagamba na nimelisajili.
Okay.
Vuagamba nimelisajili, lakini mimi naamini katika riziki. Hata tunaposema maji, maji si kila mtu anaweza kuyanunua akauza. Ile hii ni riski. Kama wameliona jina ni zuri, wameona wanalitumia wanapata riski zao, siwezi kuwakataza kiukweli eti kwa sababu mimi nimelisajili. Hapana. Wakati mwingine tuweke mambo ya kidunia pembeni, tumwachie tu Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Mimi sawa nimelisajili, nimetumia gharama kulisajili, nimelihangaikia, nimelikuza, nimelipromo mpaka hapo lilipofika. Lakini huenda wenzangu mpaka wanalitumia linawaletea riski.
Okay.
Kiukweli siwezi kuwakataza na siwezi kuwazuia, lakini mtu yeyote ukisema Vuagamba anajua huyo ni Brembo.
Okay.
Yaani ukisema Vuagamba tu mtu anajua huyo ni Brembo. Ila anayelitumia ni swala la riski. Huwezi kumwambia mtu hapana, hilo mimi nimelisajili, tuanze kupelekana puta. Vipo vitu vya kupelekana puta, lakini sio jina la Vuagamba. Kiukweli kila anayetumia kwenye biashara yake ya vipodozi, na ninachopenda wanalitumia kwenye biashara ya vipodozi. Keki ya vipodozi ni kubwa, hatuimalizi, hatuwezi kuimaliza. Yaani waje vizazi na vizazi keki, kwa sababu kwenye ngozi kila siku watu wanazaliwa, wanakuwa na ngozi, wanataka kutengeneza ngozi zao, sio hapo wananielewa eh? Kwa hiyo kutokana wanaolitumia sana ni wauza vipodozi. Hata kama mimi nimelichukua nikaenda nikalisajili, acha walitumie, linawapa riski. Huenda ni slogan ambayo wao wameiona ni nzuri, haijalishi mimi nimeigharamikia, nimeipromo, ila ndo riski yao.
Kila mtu achukue na kila mtu atafune nafasi yake.
Kila mtu acho, hii keki ni kubwa. Yes, hii keki ya vipodozi kiukweli ni kubwa. Yaani bado hatujafika. Yaani mimi hata therusi mimi nakwambia hatujafika.
Hata nusu hatujaifikia.
Mimi namuomba Allah waje wauza vipodozi waje the way wanavyokuja, na hasa mfano kwenye soko langu mimi bado hatujawa wengi ambao tunatengeneza wenyewe, yani tunatengeneza wenyewe kwa wa hapa nyumbani. Bado hatujawa wengi, waje kwa uwezo wake Allah. Hii ni riski jamani, hili ni soko. Yani kila mtu atapata, kila mtu ata nini.
Kila mtu ataondoka na nafasi yake.
Mtu hata akitaka kuniambia tu, oh nitumie sijui labda kitu fulani, labda asitumie tu neno Brembo kutokana mimi ndio mmiliki halali na ndio lebo zangu zote zinasoma Brembo. Ila slogan nitakayoitengeneza akitumia atumie, haina shida.
It's okay, hamna shida. Sawa sawa. Nataka pia tuzungumzie kitu kimoja. Swala zima la nyumba umeposti na gari umeposti. Ni moja kati ya vitu ambavyo sikuvitegemea kuviona kwako. Sio mtu wa kuposti posti maisha yako ya ndani sana mitandaoni. Ila hii nimeiona. Imekuwaje? Ni nyumba ambayo unajenga nao pia Magomeni ama ni maeneo mengine?
Hapana, najenga hapa hapa Mkuranga. Mimi Mwenyezi Mungu alichonijalia, mimi ni chizi mchanga.
Kivipi hapo? Maana yake ni nini?
Yaani mimi ni mtu ambaye hata nikiwa na 200,000 nakimbilia kwenda kununua mchanga, hata kama sina pa kwenda kufanyia kazi.
Okay.
Napenda kujenga sana. Allah kaniruzuku, nimekuwa ni mtu ambaye najenga jenga tu. Najenga leo hapa, nikimaliza Mungu akinijalia riziki najenga tena, najenga. Moja ya kitu ambacho mimi naamini, ardhi haimtupi mtu. Na moja ya kitu ambacho naamini, ardhi haiozi. Kwa hiyo ni kadri ya Allah atakaponiruzuku nitajenga ile kweli ni nyumba yangu mwenyewe, japokuwa si ya kuishi, ni ya kuja kupangisha. Na naijenga hapa hapa Mkuranga. Mimi Mungu kanijalia hapa Mkuranga kumiliki sehemu sehemu, japo sio nyingi, lakini alhamdulillah.
Mpaka sasa hivi una nyumba ngapi ambazo umezijenga kwa kupitia wewe mwenyewe, ukiachana na ile ambayo umejenga kipindi ambacho uko kwenye ndoa yako ya kwanza?
Za mimi peke yangu mpaka sasa ni mbili.
Okay. Na ukiplus na zile za kwenye ndoa ya kwanza?
Kizichanganya zote kama 6 hivi.
Kwa maana hizi zote nyingine umepangisha, nyingine anakaa mumeo yule wa mwanzo, ex mumeo naweza nikasema tusiwe tukaribu huko kwingine, ex mumeo. Na hizi nyingine nazo pia umepangisha.
Hapana. Mimi nyumba zangu kiukweli sijapangisha.
Okay.
Nyumba zangu karibu zote wanakaa ndugu zangu.
Okay.
Nina familia kubwa. Wako ndugu zangu alhamdulillah. Na sio kwamba hawana makazi, ila wengine labda wanakaa mikoani, lakini wakifika Dar na hapa wanakaa. Nyumba zangu mbili naishi mwenyewe mimi na watoto.
Ndio zile za Magomeni.
Hapana, ni hapa hapa Magomeni nakaa peke yangu. Watoto wanakujaga kama nitakuwa niko route ya Magomeni, watoto wanakujaga weekend.
Okay. Okay.
Na Magomeni sijajenga, Magomeni nimepanga.
Okay.
Magomeni nimepanga kutokana na umbali wa Mkuranga tu Magomeni. Kwa hiyo hivyo.
Mi kitu ambacho nakifurahikia ni baada ya kuona pete kwenye kidole. Na kulikuwa kuna vitu vingi mitandaoni. Katika kitu ambacho nakishukuru sana kwa Mungu ni baada ya kuona umeingia kwenye ndoa ya pili. Kila mtu alikuwa anasema vitu vyake vya ajabu. Nataka tulizungumzie kidogo tu. Wengine wakawa wanasema umelilia talaka, huwezi kuolewa tena. Unajua ile. Na nakumbuka mara mwisho tumefanya interview ulikuwa unasema kwa sasa hivi sitamani tena kuingia kwenye ndoa. Sijafikiria, natamani nifanye maisha mengine. Lakini nimeshukuru sana Mungu kutokana na kuona kuwa ile dhana uliweka pembeni ukaingia rasmi kwenye ndoa. Hongera kwenye hilo.
Wewe una uhakika mimi nimeingia kwenye ndoa?
Nimeona. Nimeona.
Kama ni mambo tu ya mtandaoni.
Umeposti?
Wewe ushakuona nimemposti huyo mume?
Hapana. Umeposti. Umeposti.
Tutakuja kuyaongea.
Ile umeposti.
Tutakuja kuyaongea.
Alafu nikakaa chini na wambea wangu wameniambia maneno mengi. Sijui niamalize.
Wewe amalize tu, lakini tutakuja tu kuyaongea.
Anaomba tu niamalize.
By the way, pia mimi swala la pete, mimi nina pete tatu, tena zilikuwa tano za dhahabu.
Lakini ongea.
Mimi navaa pete siku zote.
Okay.
Na sivai pete labda kwa nini? Napenda tu. Yes. Kwa hiyo sina pete ya ndoa hata moja. Ni pete za kawaida. Yaani ni pete za kawaida.
Lakini ile picha ya ndoa ni nzuri. By the way ulipendeza. Hongera sana. Ila binadamu. Kwa nini ulifikiria ukasema utamani tena kuingia kwenye ndoa? Nini hasa ulikifikiria? Ukasema utamani kuingia kwenye ndoa.
Si maamuzi tu.
Okay.
Maamuzi tu.
Ila uwaga yanabadilika. Ndio inavyokuwa.
Kama ipo ndoa jamani, iko siku labda nitamposti huyo mume insha Allah.
Lakini ile swala la talaka lilifanikiwa.
Ay, alhamdulillah.
Basi. Mpaka hapo sisi wambea mpaka hapo tunaelewa nini hasa kilichoendelea baada ya swala la talaka kufanikiwa. Na hakukuwa na ugomvi wowote baada ya talaka kukupatia talaka na kila kitu.
Kwa upande wangu sina ugomvi wowote kiukweli, na siwezi kuanzisha ugomvi wowote. Kama nimeishi na mtu miaka 7, nimezaa watoto naye 3, ugomvi wa nini?
Sasa kuna kauli moja nimesikia, ila binadamu.
Riziki imeisha, imeisha. Basi. Wanasemaje?
Binadamu anasema Brembo kaacha ndoa ya ukewenza, yeye alikuwa ni mke mkubwa kaenda kukubali kuolewa mke wa pili.
Maneno tu ya wapuuzi.
Kwa maana yani umeacha ndoa ile ambayo ulikuwa wewe ni mkubwa ukaenda kuolewa ndoa ya mke wa pili.
Maneno tu ya wapuuzi, kutaka undani wa mambo ya watu.
Akasema Brembo kweli?
Na binadamu siku zote akiwa halijui la mtu atalipekenyua, atake kulijua. Huyo ndo binadamu.
Okay.
Kwa hiyo si inaweza mtu kumzuia kuongea hivyo anavyojisikia kuongea. Kwa mimi ninaamini kuna baadhi ya maisha yangu nimeamua yawe private na ndo naenda hivyo. Yaani kuna baadhi ya maisha yangu nimeamua yawe private, mengine nimeamua kuyaachia. Hasa maisha yangu ya mahusiano kwa sasa kivyo vyote vile ni ya kwangu.
Sawa sawa. Na hilo nao pia liliongelea.
Na waongee, ni maamuzi ya mtu tu kuongea.
Wakasema
Kama kweli mimi nimechukua mume wa mtu, mwenye mume ajitokeze.
wamesema hivi, yani wewe umeenda kuolewa wa pili.
Ajitokeze huyo aloibiwa mume.
Mke mkubwa popote ulipo jitokeze, wambea tupate
Ajitokeze tena, nina milioni 10 za kumpa. Na nina milioni 5 ya kila mwandishi wa habari atakayemhoji kumpa.
we.
Yes.
Bwana mke mkubwa popote ulipo, kama inavyosemekana kuwa dadangu hapa NASWIAT Brembo, ameolewa mke wa pili, na wewe unafahamu mumeo ni ndio aliyemuoa Naswiat. Hii milioni 5 ikitoka, milioni 2.5 ya kwako, ya 2.5 ya kwangu. Pasko paso. Jitokeze popote ulipo tufanyie interview.
Ajitokeze. Yani ajitokeze.
Mimi milioni 2 hiyo naitaka, na nipigie namba zangu za simu nazitaja hapo 0627705799. Piga hiyo namba chap kwa haraka.
Yani ajitokeze tena, naongeza dau. Nina milioni 30 Kwa huyo shehe aliyoiozesha hiyo ndoa ya huyo anayesema kaibua mume. Ninachojua sina mume wa mtu. Ninachojua maisha yangu kama kweli nimeolewa ni ya private, kama niliposti huenda pia hayapo tena. Hayo ni maisha yangu binafsi.
Na uliposti alafu kaja ukatufutia.
Hayo ni maisha yangu binafsi.
Ilikuwaje?
Maisha yangu binafsi.
Au uliogopa ukasema yule wa mwanzo alimuiba hivi hivi kwa sababu nimemposti hasa na ubaya nimfiche haiwezekani.
Maisha yangu binafsi, na pia kila mtu anajifunza kutokana na makosa.
Yeah, that's true.
Yaani kila mtu anajifunza, anaona okay, sehemu fulani kumbe nilikosea, acha nijifunze.
Ni kweli. Sawa sawa.
Sasa ikiwa mtu sijamweka wazi, hawamjui, lakini
Hajaikwa kwenye mitandao ila wambea tumejua na tumejua kama wewe ni mke wa pili na bado tunaendelea kuchunguza zaidi.
sasa mimi nishatoa, nimetoa madau haya milioni 5 kwa huyo kwa mwandishi wa habari.
Matatu. Milioni 5
Kila mwandishi wa habari atakayehoji huyo mke, milioni 10 kwa huyo nilomwibia, milioni 30 kwa shehe wa huyo bi mkubwa.
atakaye sawa sawa. Mke mkubwa kwa shehe kwa ulomuibia, milioni 30 kwa shehe. Sawa sawa.
Ajitokeze, nakopatikana sinajulikana, ajitokeze,
Sawa sawa. Na kama hawajakupata wakinipigia mimi watakupata. Yaani ni simu moja tu.
ajitokeze jamani, niko pale Magomeni njia panda Kagera.
Uko dukani dada, nakuja.
Ajitokeze na vithibitisho vyake,
Kwamba kweli yeye ni mke.
yaani aje na vithibitisho vyake vyote.
Kwa maana inawezekana tayari ashadai talaka huko.
Yaani kama ana talaka, kama ana nini, mimi ninachojua bwana, sina mume wa mtu bwana wewe.
Yaani huna mume wa mtu.
Sina mume wa mtu.
Ulokuwa naye sio wa mtu na hawezi kuwa wa mtu, ni wa kwako peke yako. Hilo naliamini.
Iko hivi. Nimekwambia kila mtu anajifunza kutokana na makosa.
Ndio.
Na ninachokisema mimi ni hiki hapa. Kama nina ndoa ni my private.
Okay. Sawa sawa.
Yaani kama ninayo. Sijasema hapa ninayo. Na wala sikawe.
Ila amesema kama. Ndio kama. Mwelewe kama kasema dadangu.
Ni private. Sijui unanielewa, yani ni issue yangu binafsi.
Okay.
Na kama pia nimemchukua wa mtu, mwenye mtu aje aseme.
Kila mtu na mtu. Aje aseme chapko alaka. Jamani mje mseme kama kweli kaiba. Mimi nimeona mitandaoni nikasema siwezi kulificha hili kwa sababu Naswiat ni dadangu, alafu tunapigaga story na tunazungumza vingi sana. Nikaona kwenye hili nije nikuulize ili tujue tuna discuss vipi hapa kati. Kumbe ni uongo ila kusema umeiba mume wangu.
Uongo vipi? Kwani wewe aliyeniona unamjua?
Siku kwenye picha nimeona.
Wewe picha yake unaijua? Aiwekeni mtandaoni.
Ili unikamate.
Aiwekeni mtandaoni.
Umeruhusu?
Nimeruhusu.
Sawa ndugu zangu, upande wa mama naomba zile picha mzitume tena za harusi ya Naswiat, za harusi yako. Wazitume zile za harusi nazitaka zote.
Na huyo hata huyo bwana harusi mnayemjua nyie.
Sasa bwana harusi na
Msije mkaenda kuweka ume za watu mtapigwa nyie.
yule bwana harusi ambaye umeoana naye, huyu ambaye wa sasa hivi.
Umbea utawaisha nawaambia. Wewe unamjua?
Si siri.
Siri ya nini?
Siri, siri. Siri si ya kuiweka hadharani, siri. Na tunaificha.
Hayo ni maisha yangu binafsi.
Subiri kwanza dada, ila umependeza sasa hivi.
Nimependeza jamani, nashukuru.
Ndoa imekupenda, umeridhika.
Eti ndoa imekupenda. Yaani wewe upo tu kuchokoa chokoa umbea.
Hamna, umeridhika sasa hivi, umenenepa.
Alhamdulillah.
Na unajua ukiolewa na mwanaume unayempenda lazima unenepe. Uzuri unazidi, na pesa zinaongezeka. Na pengine usikute ili duka kachangia. Mimi nami mwisho wa siku nitoke hapa nishindwe kupata scrub ya Brembo, maana ninaitaka scrub ile jamani. Mdomo we mdomo utaniponza.
Mwenyezi Mungu mkubwa inshallah kwenye kila kitu.
Sema amina.
Wakati mwingine riski kisha Allah ataleta, analeta, ataleta hivyo.
Analeta mpya. Ndio.
Na mimi ni mtoto wa Kiislamu, riski zikija alhamdulillah.
Na inatakiwa. Huwezi kukataa, huwezi kukataa. Riziki kama hizo hazikataliwi. Kuna watu wanalilia ndoa. Kuna kitu ambacho nilikisoma kwenye comment ya ile picha, wakasema kuna watu wana bahati za ndoa. Unatoka kwenye ndoa unaingia kwenye ndoa. Kuna mtu katoka kwenye ndoa hajaingia kwenye ndoa. Na kuna mwingine miaka mpaka 40 mpaka wakati huu lakini hajapata yule kwa kumstiri. Watu wana bahati za ndoa.
Mimi naweza kusema sio bahati, ni Mwenyezi Mungu tu akitaka jambo, na kuna akina sisi ambazo vizazi vyetu huko vilikotokea havikuwa vizazi vya kukaa peke yao, vilikuwa vizazi vya pea, ingawaje sio kwamba ambao wako peke yao wana makosa, hapana.
Ndio. Na amekuandikia.
Ni hali tu ambayo Kuna koo kabisa, yani hizo koo bismillahi mashallah. Yani hizo kata mti panda mti.
Apiti mtu bila kuolewa. Hata ukiolewa ndoa moja lakini utaolewa, hata kama hujazaa lakini utaolewa na utakaa kwenye ndoa yako.
Kabisa na Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu pamoja na neema ambazo Mwenyezi Mungu kazidondoshea baadhi ya familia, baadhi ya koo hivyo.
Mashallah. Sawa sawa. Sawa.
Na sio ujanja na wala sio uelewa, ni Mwenyezi Mungu tu.
Mimi niseme neno moja, mashabiki zako unawaambia?
Kikubwa kwanza nawashukuru kwa kunisapoti. Hayupo Naswiat bila wao. Mimi naamini hata baadhi ya watu walikuwa maadui zangu, lakini sasa hivi ni moja ya mashabiki zangu. Mimi naamini mtu ambaye aishi na Naswiat ndo mtu ambaye atamsema Naswiat vibaya. Lakini mtu ambaye alipata bahati hata ya sekunde 5 tu kukaa na mimi, ana kitu atakipata kutoka kwangu. Kiukweli nawashukuru kwa sapoti zao. Tumefungua branch Mkuranga, tuna branch Dodoma. Inshallah branch zitakuja, zitakuja, zitakuja na huduma zitawafikia karibu. Kikubwa ni kuendelea kunisapoti mwanamke mwenzao. Mlezi wa wajane, mlezi wa yatima, mlezi wa wasichana waliokata tamaa, dada, bibi, wengine wananiita mpaka bibi. Kwa hiyo kiukweli vyovyote vile nawashukuru.
Natamani tuzungumzie swala la mtoto kidogo. Sitaki tulizungumzie sana. Vipi hali yake sasa hivi?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaniwezesha na kamwezesha binti yangu. Anamaliza la 7 kiukweli.
Mashallah.
Nikisema anamaliza la 7 waga nakuwa so emotion.
Ni kitu ambacho hukukitegemea kutokana na hali yake.
Sikukitegemea kwa sababu muda mwingi alikuwa mtoto, muda mwingi alikuwa hospitali, nyumbani, nyumbani, hospitali. Tumehangaika, kila aliyepoteza muda wake kumsaidia binti yangu, walimu wake, madaktari, waliomwombea dua, kivyo vyote vile. Kiukweli nashukuru. Sasa hivi ni waondoe wasiwasi. Watu wanasemaga maradhi kadri unavyokuwa na yenyewe waga yanapunguza kasi. Mimi kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, yuko vizuri sana na yuko ndo anamaliza la 7, tuanze kupambana na sisi kuingia sekondari.
Mashallah. Na tutafanya graduation.
Insha Allah mwenyewe kutokana anaitaka, sio mimi naitaka, ila mwenyewe anaitaka sana, anatamani. Nitawaalika inshallah, natarajia kufanya pale Johari Rotana inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakafanya.
Amina, amina.
Sawa sawa. Katika kitu kimoja ambacho nimekishika kwa Naswiat ni kwamba yeye ametoka kwenye familia ya Bismillah mashallah. Ukikata mti unapanda mti. Nadhani wewe utakuwa umeelewa mimi nilichokuwa nakitaka na Naswiat kaki confirm hapa hapa mbele yetu. Mimi niseme tu tuko hapa mpaka sijui nisemeje. Ila kila siku tutakuwa hapa Mkuranga. Yaani tunauza leo, kesho tunakuja tunauza tena. Kesho kutwa tunakuja tunauza tena. Hapa hapa Mkuranga. Kwa wewe mteja wa Naswiat Brembo ambaye unapatikana Kimbiji, unapatikana Kisemvule, unapatikana Rufiji, unapatikana Mtwara, basi branch sasa hivi imehamia hapa, unaweza ukaja ukafanya kila kitu, alafu mambo yakawa vizuri zaidi. Mimi naitwa Len, niseme tu asante kwa muda wako.